Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama. Hii hapa ni nyumba ya Mama France, Mama Vintish. Lakini dada akakomaa, ang'oki. Ung'oki ndugu yangu.
Ila nayo upo vizuri. Haya habari za kunguka zinakujaje?
Kwa sababu mama yule naona vitu anavyofanya sio mchezo, kwa macho yangu nashuhudia.
Watu wengine ni wachawi, alafu unajua sio kila mtu anayemuona mtu akajua ni mtu wa kulogwa logwa. Wengine tuna mizimu yetu inayotulinda. Asa alijua kama nitamkuta yule mama. Hakuelewa kama nitamkuta. Kwa taarifa yake tu nimpe, sio kila mtu anayemuona anaweza kumuingilia kama anavyosema nitakuonyesha wewe, utakufa kinywa wazi. Mimi nitakufa, mimi ni binadamu napita duniani sikatai. Lakini sio wewe binadamu mwenzangu niambie ufe kinywa wazi. He, unanijuaje? Kila mtu na mama yake. Anajua mimi nimetokea wapi? He, hajui mizimu yangu, hajui nilipotokea. Anajua kijijini kwetu mimi ninaheshimika kivipi. He, usinione hivi. He, wazee wa kijiji kizima mimi wananiheshimu. Nikupe tu somo ndo hilo. Umwambie na yule anaye ndugu yako, maana kitu kidogo anakufatafata. Sasa ukamwambie mimi kijijini kwetu nikifika. Kijijini kwetu wafu wachawi balaa. Ila ogopa sana watu wachawi afu wanakupenda. Niambie hapo kuna nini? Huwezi jua nalinda kwa lipi. Mimi yani nikishuka kijijini kwetu ile nashuka tu hivi tii. Kila babu unayekutana naye mwenzako, yani kitoka mimi huku huwa nanuaga hivi visukari kama hivi bwana sukari ya vijaja. Nilikuwa nanuaga sukari zangu lobo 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 lobo. Kila nikipita kijijini kwetu naopenda chai sasa. Kila nikishuka nikimkuta mzee mimi. Babu shikamoo za siku nyingi namwachia. Wewe unajua za vijijini ukiwapa sukari. Hey, kwetu sisi ni chai, kwetu sitanga chai kama unaona kama ndo chakula. Kwa hiyo utakuta watu mzee, nashukuru mjukuu wangu, unamloga mtu kisaikolojia. Sasa yeye asinichukulie hivi. Mimi wazee wote, wazee wamekaa kwenye kikundi hivi. Mimi naenda zangu nakaa nao kati.
Wewe unakaa na wazee.
Hii kaona pisha sema lete nauli nikupeleke kwetu. Ila ukifika usilete habari za mashauzi. Mimi nakaa nao kati wazee ninavyokuambia, tunaongea na wazee, yani tunaongea tunacheka nao. Wewe unaweza ukaja pale ukasema binti vipi? Lakini ukiwa unacheka na mtu unamwekea mtu yani unamloga fulani kizungu. Kwa hiyo asiniangalie mimi kiwasiwasi. Mimi babu yangu mwenzako, nikienda kijijini babu yangu namnunulia koti na kanzu. Wewe unajua sina maana gani kwa wazee? Mwambie yani mwambie aelewe.
Dada yangu sio kumfanyia kitu.
Ndio umwambie dada yako, mimi siwezi kumfanyia kitu kibaya. Ila aliyoyafanya mimi kwa siwezi kwenda kwa mganga, siendi kwenda kwa wapi. Na nalala ndani kizuri, ila kama aliyoyafanya yale kweli kanikusudia mimi, utaona. Sitaki kuongea maneno mengi. Asichukulie kila mtu wa wasiwasi.
Kwamba wewe hutafanya kitu. Sasa yeye kama aliyofanya yana shida, yeye ataleta shida gani?
Mimi siwezi kufanya kitu.
Kwa alilengwa kwako sio kwake.
Ya lengo kwangu, si nimemkuta pale. Huwezi jua mizimu yangu inanilinda vipi. Yule nisingemkuta kile kitu mimi kingenizuru pale mlangoni. Lakini sasa Mungu anavyomuonyesha mtu kumuumbua, namkuta yule mama. Yule mama naye ni mchawi jamani. Ila hapa alipoingia kwenye moto sio cheche.
Lakini wewe ndio mchokozi tukiangalia kwa macho.
Mimi uchokozi nimeuanzia wapi jamani uchokozi? Mbona ni vitu vya kawaida, naogopa nini? Watu wanawake, watu sisi wake wanne tumeambiwa wake wanne Waislamu, lakini mtu ana wake 10. Niambie utapigana na nani? Mpo wanne mmeolewa hapa wanne, mwingine kapangiwa, mwingine kapangiwa, unapigana na nani? Mimi tupo wawili tu, baada ya shukuru Mungu tupo wawili, hatujaongezeka sana bado. Hatumie fursa yake, hawezi. Fursa yake ya kutumia uchawi jamani kweli. Ila nao wa mama jamani acheni mambo yao jamani, riziki kupeana. Wanaume wenyewe wadogo.
Wachache sio wadogo.
Ndio wadogo wenyewe tena, maana uchache si ndio udogo. Haya mwisho wa siku kama hivi mnasema kila mtu akala nani tufie nyumbani kwetu, hata ndoa hatujazipata, hata hujaoga maji ya saba. Niache.
Na sio wanaume wachache, wanaume wanaooa ni wachache.
Kweli. Kama hivi watu wazima, sinaona mtu mzima ndio maana nikuja nimetulia. Angekuwa kijana hapa wewe. Watu tungekuwa tunasukumizana huko Msimbazi. Hamna kuoana, kiasi kazi zetu ni kusukumizana. Leo unapigwa hapa, kesho unapigwa pale. Sasa mimi mwenzake nimestirika na mume wake jamani, mtu mzima huyu mimi ananihudumia vizuri, nimestirika jamani, mama vijawa. Yaani mwambie aniache jamani. Maana hadi nachoka tena. Ila jamani mwambie tu mimi sipoi.
Alafu sio mtu wa kuniingilia kivile. Anijui ukoo wangu, hajui chochote. Mwambie jamani tu. Nikamwambia nini nakupa isamu, kaambia dada yako. Maana si dada yako.
Yupo ndani huko. Si nimekuta nimefika hapa nakuta na
Ndio hivyo ndio nakwambia. Hey, yaani unadhani pale kwa pale yule pale mama hana lolote. Pale yule mama anaona aibu, majirani wanamsikia, si umeelewa? Lakini pale yule mama kumshuka lazima limshuke wewe. Achana na kitu cha kufumaniwa.
Anaonekana bado ana nguvu.
Wewe achana na kitu cha kufumaniwa wewe. Basi ndio mradi tu ajifanye vile, lakini hivyo ndani wewe nahisi kalia. Kwa sababu game limefeli.
Sema na plan B.
Wewe na dada yako si unaendaga naye kwa mganga?
Si naye kwa mganga, lakini sasa habari anazonipaga huku ni vile watu wanafanya fanya hivi nini, mimi nikaona fresh naweza nikaongea naye, lakini nashangaa na yeye namkuta.
Ah, huyu mama jamani. Sasa limemkuta lipi?
Alishawahi kuniambiaga wewe bwana una tabia za kuiba waume za watu. Sana shangaa umemwibia na yeye.
Hebu nicheke mie. Hata tabia kumbe mume wake mimi nilikuja kumfuata nyumbani nikamshika na kamba nikamwambia twende katoe mahali au nilimfanyaje?
Amesema waume za watu, hajawahi kusema mume wake, mume wake ndo sasa hivi.
Sasa ndo sasa kama yeye anajua mimi tabia yangu kuiba waume za watu, mume wake nilikuja kumuiba.
Ndo tayari saa hizi live kabisa.
Sasa ndo nakupa sasa kitu hili kwamba nilikuja ndani kwake. Ngongo ngongo, nipe mume wako niondoke naye.
Hivi sasa.
Aliniona akanipenda.
Labda alikuwa kwenye kigodoro.
Wewe kaka naye, hebu usete habari hizo wewe. Kila mtu unamwona wa kigodoro.
Nikaona wapi?
Mimi ningekuwa nataka mtu wa kigodoro, yule baba mimi ningeng'ania hapa kwa nini? Mimi mwenzako sasa hivi nishia aso sana. Sasa hivi mimi nataka ulaji tu, maisha yangu yaende. Unajua kuna maisha fulani mtu una aso. Maana unadanga wanaume kibao, unaweza kukaa wanaume hata 10. Umeelewa? Leo unaenda kwa Osmani, kesho unaenda kwa Abdalla, kesho unaenda kwa Salumu, kwa Joni. Yaani wewe una kazi yako mwisho wa siku sasa unachoka.
Mama utulie.
Sasa na kama hivyo ukimpata mtu ambaye anakupa 200 300, mama yangu ana shida nampa hela kula wewe.
Hapa nataka utoke kirahisi tu.
Siwezi, mbona tutachuana?
Ya kuvunja na nazi.
Ah, bado. Kwa hapo
Kwa nini uliokota ile nazi na kuanza kuila na unajua kabisa alikuwa anafanya
nimemuonyesha kwamba mimi sio mtu wa kawaida ukitaka kuniloga yani uingie kwenye chimbuko, labda apate namba ya shangazi yangu au mjomba wangu ambaye mchawi waungane. Yaani yule pale akiniloga, kweli kaniloga, nimelogeka mimi kabisa hii ndi. Yule mimi najua kuna mtu tu kwenye ukoo wetu kamtafuta mchawi. Kapiga na issue. Silogu hivyo maana kimpata ndugu yangu si atajua kila kitu changu. Ndio atakapochanganyika. Lakini hivi hivi haniloga, yani mwambie kabisa akamtafute kama mama yangu mdogo, shangazi, mjomba, hawatafute yao.
Mwambie kabisa naweza kawa na kuangalia upo huko ndani amejinyamazisha.
Mama, nikwambie kitu. Mimi hapa ukitaka kuniloga, mtafute shangazi yangu, mtafute mama yangu. Yaani tafuta ambaye mtu wa karibu wa chimbuko yangu ananijua jina la utotoni mpaka la ukubwani. Alafu ndo utaniloga. Bila hivyo, kwanza ukiniloga najua tu nitamtafuta ndugu yoyote.
Ina maana kile alichofanya bado hajakuloga.
Wewe kumbe wewe na hivi na wewe. Hivi hujui mambo ya kishirikina wewe?
Mimi nimetishwa.
Ah, mambo ya kishirikina unajua?
Najua, lakini sasa yani najua kwa kusikia, sio kwamba kwa kufanyia.
Wewe hujawahi kwenda kwa mganga eh?
Nimewahi kwenda.
Sasa mganga kwanza, ukienda kwa mganga, cha kwanza mganga anakupa dawa yake. Alafu anakwambia hii dawa nilokupa hii. Pindi unafanya hata ukimloga mmeo, pindi unafanya hii dawa mwenyewe asifanyaje? Asikukute, yani asione unavyokifanya. Sasa pale kuna nini tena?
Basi mganga wangu alikuwa fake. Yeye ni kwamba chukua hii dawa weka sehemu fulani utakuta hela na siku zikule.
Wewe naye umemuua mamako. Waganga ukitaka hivyo umuue mama yako au mwanao.
Alisema yeye sio ya kuwa, ila yeye nimpe 200,000.
Ushaingizwa cha kike. Basi ndio hivyo mwenzangu, kaambie tu dada yako na wewe naye.
Na kwa nini sasa unang'ang'ania ndoa ya watu? Unataka mpaka ivunjike ndoa ya watu wakati wewe upo?
Hivi yani wewe unapenda tatizo lako, wewe unapenda kurudisha CD nyuma.
Wewe kwa nini unaendelea kung'ang'ania sasa? Yaani si tayari wewe umeshajua kwamba hapa nyumbani utakiwi?
Ndio maana nakuja baba, unapenda kurudisha CD nini? Nimekwambia mimi ni share aso sana. Si umeelewa? Pata ningepata mwanaume angeniambia mke wa tatu ningekubali. Ila yule tu aliniuza sababu hakunitambulisha. Hajanitambulisha mradi nijikoki.
Sasa ndio umkomeshe na wewe uondoke zako.
Wewe naanzaje wewe? Kajisemea Zuchu. Vipi vibagia vichokleti unavipata wapi? Na kama napokwambia wanaume zetu huku wavuta bangi, wanywa gongo. Haya. Nimempata mtu ambaye ananistiri. Ah, wewe sio kweli wewe. Wewe. Alafu unaonekana yani wewe mimi unachoniuzi na sasa hivi ukija sitaki tena uniite.
Kwa nini nakuuze nini?
Unajishaua sana kumtetea dada yako.
Kwa sababu
Subiri, upande wangu mimi uangalii. Utanilisha wewe au utanioa wewe?
Mimi nipo tayari.
Aka ndio mimi nipo tayari. Wewe una wake watatu huko, unipeleke huko nikapigwe. Si bwana nikae zangu hapa hapa tunakomeshana.
Wake zangu sio wachawi.
Wewe.
Sio kama yule anawanga mchana mchana.
We, kwanza dini gani?
Muislamu vile vile.
Muislamu. Wake zako wanaswali ya swali?
Wanaswali.
We, hapana chezea watu ambao wanajifanya wana dini ya kuswali. Wewe wale swala tano? Utamkuta mtu swala tano kava zake hivi ni kabu yake. Watu kama wale usipende kufanya hivyo, sawa eh? Tena usipende kuniambia kwa sababu
Wale wana Mungu, kwa hiyo vyovyote vile lazima utakomesha.
Baadhi semei dhambi, wengine wana Mungu. Wamewashikilia kabisa Mungu hivi. Mwingine aenda kule kwa sababu niende nifiche makucha yangu. Kwa maana wewe unamuona tu mama imani msalimia mema, udada hivi. Yaani wewe unampenda tu bure, kumbe anakwambia ingia huko. Shauri yako. Watu kama hao tunaogopa wengine kweli, yani dini wanazishika. Ila kuna wengine.
Nikiangalia upande wako kuna vijana wengi tu wapo single hawajaoa na hata wewe mwenyewe unawajua. Kwa nini usiende kwao?
Sasa mimi nimeongea nini na wewe?
Wewe si umesema tuangalie na upande wako wewe utaishije ukiachika. Nenda kwa wale vijana ambao hawajaoa.
Hivi unanielewa ninavyokuambia? Ningekuwa nakaa Masaki au Sinza, najua ningeokota tu hata lijitu ambalo linaweza likanilea. Huku kwetu wewe sio yani wewe uelewi tatizo lake.
Huku kwetu
Unapenda kunifuatilia fukae na dada yako muongee.
Nataka nimuonye dada aache uchawi.
Mwambie waache uchawi na niache nikae kwenye ndoa nitulie, na ndio ninakupa sasa. Mimi ni nani hapa ya mwisho? Umesikia kaka wewe? Naweza kukupiga hata ngumi. Yaani mimi mpaka ninavyokuambia mimi jamani nimesha aso. Hivi naelewa maana kwasa?
Si kwamba umefanya sana kazi labda viwandani, labda
kazi ya nani wewe? Yaani niseme jamani, kudanga ni kutafuta, lakini nimedanga sana, yani sio kutafuta kwa wanaume. Umeelewa?
Sasa kaona ndio uje udangie kwa mtu mmoja.
Sijadanga sasa hapa. Hapa unajua sio kudanga sasa nimefunga break.
hapa. Hapa
Yaani nimetulia. Sasa ndio nishachoka. Subiri nitulie, tunaomba mtu mzima nilee.
Ukuliko kuna danga ulikuwa unapata pesa.
Hela gani wewe? Si ndio tunasema mapenzi ya kipuuzi. Bora sasa unibaki na huyu mtu mzima.
Hapa unapodanga unapata pesa.
Hapa sidangi.
Ila unapata pesa.
Napata pesa afu nimeheshimika pia.
Lakini sasa ndio vile vile nakudanga na wewe kuna.
Wewe hivi unanielewa nichukueleshe? Hapa nimeheshimika, yani nimeolewa, bwana kapiga goti, kaja nyumbani katoa mali kila kitu kanioa.
Baada ya kuona kuna pesa ukaona uje ule hela alizotafuta mwanamke mwenzio.
Katafuta yeye, katafuta mwanaume, katafutaje sasa yeye? Alikuwa anamshika mkono kwenda kutafuta. Kama anaenda sokoni kuuza nyanya alikuwa anaenda wote.
Unakuta labda kumfulia, kumpikia.
Ni kitu cha kawaida, mimi bwana napika.
Sasa si ndio, kwa nini usitafute wako mwaze moja, mwaze chini?
Wewe kaka ni ya uelewe wewe kaka, kwanza naomba uondoke. Nimekwambia hivi. Mimi jamani nishadanga sana. Huku kwetu bondeni hakuna wanaume. Si umenielewa wewe?
Sasa ulikuwa unadanga kwa watu gani? Kama hakuna.
Wanaume wapo. Haya, niongee hivyo. Wanaume wapo ila wanaume fulani hivi. Yaani wana mambo mengi.
Unasema sasa kina Juma.
Huyo tena ndo usiongee halali. Na asubuhi ikifika ana kismati. Haya. Nitasema hapo tena na mwanaume.
Halali unamaanisha nini unaposema?
Popo mbaya. Klabu zote anazijua.
Juma.
Ni yeye.
Na hapo hapo si kweli wewe umezuka mpaka kwa Juma.
Afu bwana usipende kunirudishia CD. Yaani unarudisha mkanda na udeliver sio vizuri.
Okay, kwa hiyo labda tunawaambiaje wanaume wa bondeni ambao hawakuoni wewe waje wakutoe kwenye hii ndoa?
Sitaki kwanza wanaume wa bondeni kwa sababu wengi nimewaona, wengi walikuwa mabwana zangu, wengi wajomba zangu nawaona wanachovifanya. Kwa hiyo sitaki kusema la kweli, mwanaume wa bondeni simtaki. Labda lakini vitu nitulie kwa baba vijawa.
Umeshampenda.
Nishampenda tena, si unajua bwana, mtu anayaso, mapenzi anayoangalia sana, utampenda yule mwanaume. Taratibu maisha yanaendelea kama hivi ndio nishazama. Lakini tunaangalia sana maisha.
Na ukiangalia ndani nini vinyamanyama unakuwa.
Licha ya vinyama wewe, tuangalie vinyama, matembele mimi naweza nkala. Asa mwanaume anachia wewe. Wewe unamjua mtu ambaye maskini katoka kwenye hali ya chini wewe? Kwamba eti nitafikiria nyama? Mwanaume kaja hapa kanachia mfano 15,000. We, napiga winga. Kabubo ulibaki. Asubuhi na sambusa mbili, ule ubwa na uchemsha, mchana ndo naula.
Usiku naenda kutafuta nyama robo tunapika tunakula. Wewe mimi nitumie hela yote ili iweje?
Matumizi yako kwa siku yanafika shilingi ngapi?
Kwanza matumizi yangu na wewe hata ya kuhusu, sababu nataka uende ukamwambia yule mama sitaki.
Nataka nijue ili nijue kwa nini mabinti wa siku hizi labda wanakuwa hawaolewi, labda wanatumia gharama kubwa sana. Wewe kwa wiki unatumia shilingi ngapi?
Na kwa wiki. Sasa unataka unipe?
Wiki zima eh.
Unataka unipe? Ah, naongea afu unanipa.
Upa ya, lakini ya siku kwa siku.
Kwa siku unataka unipe?
Eh.
Sasa 30,000.
Siku moja.
Sasa fikra yako mimi niongee hela ndogo ili watu wanione.
Ongea hela ya ukweli sio ndogo.
7,000.
Siku zima 7,000. Hebu nipangilie hapo bajeti inaendaje 7,000? Mwanamke sasa ndo unapanga bajeti ya siku hiyo wewe, ule na mume akirudi kazini baadaye yale.
Sasa nishakuelekeza. Kama ningeachua ile 15,000 ujue 8,000 imeshakaa pembeni. Nina michezo, nina vikoba. Ile 7,000 nilikwambia ile 7,000 hiyo. Hapo asubuhi naweza nikatumia tu 500.
We.
We nini sasa?
Mimi najua kuna mawigi wigi hapa na pale losheni.
Mawigi wewe, nishakwambia baba vijana mtu wa kuhudumia. Nikisema nataka wigi 300,000. Haya, kuna nini tena? Yaani hapo asubuhi nikichukua hiyo 500 nayokuambia hiyo. Kwenye 7,000 inabaki 6,500. 500 nayochukua hiyo kwetu maji 50.
Ya kunywa.
Haya, kunywa 100, sasa kunywa nitachota kila siku.
Ya kawaida kupa.
Haya kawaida ehe. Nachota maji yangu ya 200.
Ndio hizo tayari.
Ehe. 300 yangu naenda kununua sambusa. Chai nitachemsha, sukari siipo. Na gesi nayo nachemsha chai. Nikimaliza hapo kuna kipolo changu hapo nishakwambia kipo. Ndio nachokipasha vizuri na kieka. Haya kama napiga story na lala muda wangu wa kula tena hapo saa 9 saa 10. Nakula na kaa zangu fresh. Nikikaa tena muda huo hapo sasa nawaza
Kumpokea bwana.
kumpokea gani nimepika sasa wewe. Wewe kumbe usijui bajeti. Mimi nakufundisha hapa. Ile 6 yangu 500 iliyobaki ile. Hapo sasa inabidi usiku nijiachie tena baba nijue napika vitu vizuri. Hapo ndio kutafuta mboga mboga kama mboga hata 3,000, li samaki langu. He, lakini na kimchele changu nusu. Hivi hivi baba vijana tunampendea hali sana. So mlaji wa kivile. Kwa hivyo vikubwa nusu vile, ujue kesho vitabaki.
Unapomsubiria pale baba sasa arudi, wewe unakuwa unafanya nini?
Ah, hayo siataki. Ongea mengine.
Viudiudi vile.
Ah, ongea mengine. Udi ni kawaida.
Kanga moja.
Hiyo ni kitu cha kawaida sana.
Akute kanga moja sasa atakumbuka mke wake kweli na mke wake alivyojaajavyo.
Usitake mimi niongee mambo mengi. Na huyu mwanamke naye kajani. Na ile tumbo lake kama miezi 9. Niambie.
Usimponde sana dadangu.
Wewe mwenyewe umeniambia, alafu sasa hizi unaanza wewe ndio maana kwamba ondoka.
Basi mimi naondoka.
Ah, ondoka ndio, kwani mwenyewe nimekutaka uje.